E bwana, siku zote hamnaga mkate mgumu mbele ya chai yani. Mkate unakuwaga tu mgumu kwa kwenye ile mfuko wake, ile ukishatolewa ukaweka kwenye chai ya moto, kila kitu kinakuwa smooth. Mimi nitakuhakikishia yani, na kuhakikishia kwenye hichi kigongo hapa hivi cha uchi mama moja bilionea wa Nigeria. Kana mi mwanzo mpaka mwisho, vuta popcorn, kaa utulie. Kigongo ndo hichi hapa hivi. Tunaanzia hapa hivi bana sebleni. Huyu jamaa anaitwa James. Huyu jamaa bana ni alikuwa ameajiriwa kama mpishi kwenye hii familia. Familia ya single mother na mtoto wake mmoja. Single mother sio single mother tu, single mother bilionea. Ila mwamba ni anapitia mateso, manyanyaso ya hali ya juu yani. Lakini James ni anamezea tu dharau zote anazoletewa na mama na mwanae kwa sababu ana shida tu na mkwanja na ndo kazi yenyewe. Ila anayopitia mwamba ni zaidi ya kula ugali alafu mboga ni uji. Maana mtoto wa nyoka ni nyoka yani, kama alivyo mama na mwanae ndo wale wale. Huyu yani hatari. Yani James anatwitiwa na huyu mtoto mdogo kama mtoto mwenzake yani. Mwamba hapendi, anajikaza, anaumia, ila sasa atafanyaje? Yani kuna muda anakaa anajifungia chooni mwenyewe analia, anatamani aache kazi. Lakini James kwa sababu ndo hivyo tena, shida ni mkwanja, anaamua tu kujikaza kisabuni apambane na hii hali. Umeona? Kama ulikuwa huko mbali, vuta kiti hapo hivi kama wewe bilionea, alafu kaa tulia. Sasa James anafanya yote kwa sababu moja tu, kwa sababu ya mdogo wake. Mdogo wake ni anaumwa kinoma yani, anahitajika dawa ambazo anatakiwa azitumie kila muda. Na James sasa hiyo pesa kununua hizo dawa hana. Kwa hiyo sasa inabidi tu avumilie dharau zote, manyanyaso yote, cha msingi mdogo wake awe salama. Yani mdogo wake bwana anaumwaga ugonjwa wa moyo yani, yeye muda wote tu anaweza kadondoka popote pale alipo ugonjwa kushamshika. Japo James yenyewe kuna muda anakatazwaga kabisa kwenda kwa mdogo wake, lakini anajiiba hivyo hivyo anaenda kumuona. Umeona? Sasa tukija upande wa pili hapa bana, tunamkuta huyu bidada. Huyu bidada ni rafiki yake na bosi. Bosi mwenyewe Delfina. Huyu bidada yeye anaitwa Sara. Umeona? Sasa alikuwa anapiga umbea hapa hivi. Wajua unaona muda mrefu kweli yani. Bibi alikuwa amesafiri kidogo, akawa ameenda Marekani, kwa amerudi sasa nchini Lagos rasmi. Akaamua kuja kumtembelea rafiki yake hapa, akawa anapiga story moja mbili tatu, anabadilishana mawazo. Akamwambia bana, kama ni vile anaweza kapata kinywaji. Oya, huyu Delfina akawa anamuita James, yani anamuita kwa ukali kinoma yani. Anamuita kama vile anamuita mwizi. James kwa mwendo wa ngiri akawa ameitikia wito, akaja kwa bosi wake hapa hivi. Bosi wake akamwambia amletee rafiki yake juisi aje apoze poze koo wakati anaendelea kupiga piga story pale. James akasema fresh, haina noma, akawa ameondoka. Sasa alivyoondoka, Saraka anamwambia Delfina, mfanyakazi wako mzuri ni handsome boy. Oya, Delfina akasema we nini huyu parata huyu hamna kitu. Oya, inaonekana Sara bana amemkubali James kwa kumuona tu mara ya kwanza. Sasa baadaye mida fulani hivi ya jioni, James akamfuata bosi chumbani akamwambia bana bosi, samahani. Mwamba alikuwa amekuja kwa bosi hapa hivi, amekuja kuomba hela ya kwenda kumtibia mdogo wake. Alikuwa anataka apewe advance hata kidogo, maana hela ya kununulia dawa ya mdogo wake ilikuwa hana kabisa yani, na mwisho wa mwezi yenyewe ndo ilikuwa bado mbali. Kwa hiyo jamaa akawa anaomba hata apunguziwe kwenye ile hela yake, alafu ikishafika mwisho wa mwezi atakatwa. Lakini Delfina akawaka kinoma, akamwambia yani wewe unataka tu hela zitoke kiurahisi urahisi hivyo eh? Mwisho wa mwezi ndo bado. Akamwambia kama unataka nikupe hiyo hela, njoo uje uni kande kande miguu hapa hivi kwanza. James akashangaa kinoma, maana sio kazi yake hiyo, lakini akasema haina noma bosi. Akawa ametii amri bila shuruti, akaanza kumkanda bosi pale miguu taratibu, huku bosi anampa maneno fulani hivi ya uchungu, yani kwamba mwanaume mzima unakanda kandaje hivi mguu kwanza yenyewe kama unashika flampeni. Oya, akamfokea kinoma, alafu akamwambia hela sikupi, hela yote sikupi na uondoke hapa kwenye macho yangu. Jamaa anamwambia nisaidie tu nikampe hela mdogo wangu aende kwenye matibabu. Oya, akafukuzwa tena, akawa anasindikizwa kwa maneno fulani hivi yenyewe ya kutia uchungu balaa. Mwamba akaamua kuishia zake kiroho safi nini, umeona? Sasa amekuja huku chumbani, simu inaita kitandani, anaiangalia tu, mdogo wake anampigia, maana alikubaliana kwanza atapokea hela, alafu akishapokea hela atamtumia mdogo wake akachukue dawa, umeona? Lakini mwamba akashindwa kabisa kupokea simu. Sasa baadaye akamwita rafiki yake anamwambiaje, nenda basi pale nyumbani ukamwangalie mdogo wangu, maana kwa muda kana ananipigia simu sikupokea. Rafiki yake anamwambia sasa kwa nini hukupokea? Rafiki yake anamwambia bora hata ungepokea ungejua anaendeleaje kuliko hujapokea kabisa. Jamaa anasema hebu nenda ukapokea, maana yeye nimekuja kumpigia apokee simu yake kabisa yani. Si huko itakuwa nini kimemkuta yani huko nyumbani. Rafiki yake akasema haina shida, ngoja ngoja basi mimi niende. Anafika hivi nyumbani anakutana na bibi amelala hapo hivi chini, haelewi, hajielewi kabisa yani. Mwamba akambeba mbio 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 pale hivi mwendo wa kwenda hospitalini, umeona? Sasa walivyofika hospitali huko hivi, daktari anamwambia yani bila hela hapa hivi haiwezi akafanywa huduma yoyote ile, inabidi kwanza mtoe hela kidogo ndio aweze kupatiwa matibabu, maana bila hela hamna kitu kinafanyika. Umeona? Upande wa pili huku Mwamba anamwambia bosi, natakiwa niende kwa mdogo wangu anaumwa, amedondoka kule, sielewi hapa hivi, inabidi niende. Wabosi anamwambia hamna kuondoka tena. Katoto kake ndo kalianza kuongea kwa mara ya kwanza. Jamaa akarudia akamwambia mdogo wangu nimesema anaumwa. Bosi akawaka, unamjibu hivyo mtoto wangu? Kwa nini unamjibu namna hiyo? Lakini Mwamba sasa akawa na namna, alivyoondoka tu naye akawa ametoroka. Akaja hivi huko hospitali huku hivi kuja kumcheki mdogo wake hivyo hivyo, umeona? Amefika huku mdogo wake bado hajielewi kabisa, amelazwa yani. Na Mwamba amekuja tu kumuona mdogo wake japo hana hata hela mfukoni yani. Kwa hiyo mdogo wake mpaka sasa hivi hajapewa huduma yoyote yani, zaidi tu kuwekewa drip kidogo maji yaendelee kuingia. Sasa huku bwana bosi amesharudi nyumbani, akamkuta James hayuko. Akawa anawaka kinoma pale, anaongea na rafiki yake, anafoka kama maji ya moto yani. Rafiki anamwambia labda ungemsikiliza tu, huwezi kama alikwambia mdogo wake anaumwa, labda kweli amezidiwa. Bidada anasema yani ngoja aje hapa, namsubiria afike, akifika namtimua kazi leo leo. Saa hiyo hiyo James naye akawa amerudi kutoka hospitali, anaingia ndani. Oya, bibi aliyomuona tu akamkimbilia mbio mbio, yani kamwasha kofi. Rafiki yake mwenyewe hakuamini. Alafu anamwambia toka kwenye nyumba yangu sasa hivi, sitaki kukuona, umeshaachishwa kazi, kachukue vitu vyako uondoke. Hutaki kunisikiliza mimi. Hii ni nyumba yangu na utakuwa ufuate oda yangu. Rafiki, unaona jamaa akapiga mpaka magoti, anamwambia bosi nisamee, dadangu ni anaumwa, nimetoka hapa hivi hospitali kumcheki, nilikuwa sina namna, hana mtu mwingine yoyote hapa, yenyewe sina hela ya kumtibia, nimemwacha anaumwa. Bosi tu nisamee, usije ukanifukuza kazi. Oya, mwamba kapiga goti, kashuka mwanaume na ndevu zake zote kama 180 hivi. Alafu bibi akamwambia ondoka, hakutaka kumsikiliza sana, akaondoka. Baadaye rafiki yake akamwambia James, usiwaze, ngoja nimfuate chumbani kaongea naye. Umeona? Rafiki yake alipofika huko chumbani, bibi ni amevuta uso kinoma yani. Rafiki yake anamwambia, kwa nini rafiki yangu unakuwa hivyo? Mbona sisi sote ni people? Yule ni mtu tu kama mtu mwingine, nitakuwa sometimes umsikilize. Kama nishakwambia dada yake anaumwa, utakuwa umsikilize. Huenda ni kweli dada yake kule yuko amezidiwa. Kwa hiyo hebu msamee, hebu shusha moyo bana. Mwache aendelee kufanya kazi, kumwachisha hii kazi itakuwaje sasa? Na nishakwambia ndio hii kazi anaitegemea kila kitu. Kidogo na bidada akawa amepoa. Sasa jamaa yuko huku jikoni anaongea na daktari. Daktari anamwambia mkileta uzembe mtampoteza ndugu yenu huku. Huyu rafiki yake bosi akawa amekuja Sara. Akamwambia vipi, ulisema mdogo wako yuko hospitali inakuwaje? Jamaa akasema yeye yuko hospitali pale hivi, nyie sielewi tunafanyaje hapa hivi. Jamaa akamwambia bosi bana amesema ukae, lakini sasa inabidi umsikilize hivyo hivyo, uishi naye kinamna. Umeona? Bibi Sara akamwambia itabidi ni kufanyie kampango fulani hapa hivi. Akamwambia lete, ilikuwa ni shilingi ngapi? Kama milioni 2. Sasa bibi yenyewe Sara hapa hivi akamwambia atalipa nusu kidogo tu, hata bibi apate dawa arudi nyumbani, alafu ajichange change, akishapata ila ingine ataenda kupata matibabu ya makubwa zaidi. Oa, James alifurahi kinoma, alishukuru kinoma, yani alihisi kama vile Mungu ndo amemshukia. Akampa baraka zote bibie, yani akambariki kwa roho zote. Baadaye tena mwamba hivyo hivyo akatoroka akaja kwa bibie huko hivi. Bibie sasa ameshapewa dawa. Umeona, ameshapewa dawa kidogo sasa hivi hata anaweza kufumbua jicho. Mwamba anamwambia usiwaze mama, ngoja hapa hivi niendelee kutafuta hela. Tutakuja tulisolve hilo swala. Maana hapo hivi sasa atakuwa ende hospitali kubwa zaidi. Sasa upande wa pili huku hivi, huyu bibie bana naye licha mahasirani vyake yote alikuwa anasherehekea birthday. Anampotezaga ndugu yake mmoja, dada yake. Kwa hiyo alikuwa analia kinoma hapa hivi. Anatamani ndugu yake angekuwepo naye washerekee naye bwana. Huyu dada yake alipoteza naye miaka mingi kama miaka 9 hivi hajawahi muona na bado anamtafuta. Sasa upande wa pili huku James akawa amerudi nyumbani tena huku, umeona? Sasa anaongea na mdogo wake. Mdogo wake anamwambia niko sawa, lakini huku huku bado anaendelea kushika kifua, umeona? Mama mdogo wake anatakiwa afanyiwe kwa upasuaji fulani hivi aendelee kukaa sawa, lakini anajikaza tu hapo anaongea na James. Sasa hiyo hiyo anazima tena. Huyo ni hatari. James anaanza kupiga simu pale. Halo, mdogo wangu, mdogo wangu, halo, mdogo wangu. Kajua tu hapa ehe, kimeshaumana tena hapa. Maana dawa alizopewa, alipewa tu dawa za muda mfupi. Akaamua kumpigia rafiki yake. Anapiga simu kinoma, yani piga simu, piga simu, rafiki yake akupokea. Sasa akaamua aende mwenyewe. Akamkuta bosi hapa hivi, anamwambia bosi, nataka niende hapa hivi, dadangu amezidiwa tena. Nilikuwa naongea naye kwenye simu hapa hivi. Amezima ghafla, kwa hiyo inabidi niende nikamcheki. Umeona? Mama na mtoto akamshambulia, akamwambia hamna kutoka, unaenda wapi? Si ndo tumekuajiri. Jamaa na leo bana mauzauza yote hii nyumba ilishamchosha yani. Leo alishaamua kama mbaya ni mbaya, akamwambia mimi kuondoka naondoka kwenye nyumba yako, na nikiondoka kwenye nyumba sirudi tena yani. Nimeshachoka kwanza. Watu gani mna roho mbaya hivi? Eh? Oya bosi akabaki tu anatoa macho pale. Alafu James akaisha zake. Akamwambia nikiondoka sirudi tena kwenye hii nyumba. Bye bye. Bosi akabaki anakunja macho tu pale. Jamaa amekuja huku kwa Kwa nani? Kwa daktari wake. Daktari anamwambia bana, huyu hapa hivi anahitaji huduma ya haraka sana, haraka sana, tumvushe tumpeleke hospitali nyingine. Sasa jioni yake bana, bibi Delfina yuko anajirembalemba hapo kwenye kioo nini, anajipulizia pulizia marashi. Ghafla pale simu yake inaita, alikuwa kitandani, akaenda bana kuichukua simu yake pale taratibu. Hebu jamani, mpeni neno moja huyu bidada huyu, mpeni neno moja kwa hiyo roho yake. Bilionea lakini ndio hivyo. Sasa hiyo simu ikawa namwambia bana, wamepata address dada yake anapokaa, umeona? Kamwambia kesho atamtumia address, alafu ataenda huyo mahali dada yake anapokaa akamuone. Maana siku zote akawa ametumaga maagent waendelee kumfuatilia details za dada yake. Sasa leo hatimaye ameweza kufanikiwa kujua anapokaa. Oya, bibi alizopokea hizo taarifa alifurahi kinoma yani. Akaona sasa hatimaye anaenda kumuona ndugu yake ambaye alishapotezana naye kwa muda mrefu. Akawa na shangwe kama zote yani. Ajui kama hii dunia ni ndogo, ajui hilo swala yani, ajui. Alipomaliza kuongea na yule ajenti wake akampigia rafiki yake Sara akamwambia, Sara, nimempata mdogo wangu na furaha kama zote hapa hivi. Basi kesho twende tukamcheki hiyo mahali anakaa fresh fresh. Sasa wakati anaenda hiyo sehemu bana kwenda kumcheki mdogo mtu anapokaa, ametoka tu hivi nje anakutana na James, anaanza kumtemea shit, hatimaye umerudisha hivyo vimguu vyako hapa hivi, umekuja kufuata nini? Jamaa anamwambia mimi nimefuata mshahara wangu nilizofanya kazi hizo siku kadhaa kabla mwezi hujaisha, nataka hiyo hela nikamtibie mdogo wangu. Delfina akamwambia hiyo hela sikupi na hamna kitu chochote unanifanya. Oya, bibi bana akagoma kumpa mama. Mama anamwambia hiyo ni haki yangu, utakuwa unipe mshahara. Huo mshahara mimi nimeufanyia kazi mimi kama mimi. Delfina akagoma. Akamwambia wewe si uliondoka? Ondoka kwenye nyumba yangu kabla sijakuitia polisi hapa hivi sasa hivi. Hiyo hela mimi nimekwambia sikupi. Oa, bibi bana akaamua kumnyima jamaa hela yake. Yeye mwenyewe aliofanya kazi karibia nusu mwezi, jasho lake mwenyewe, lakini bibi Delfina bado akamkatalia jamaa kumpa hela. Oya, ni hatari. Hebu nimesemaje kwenye comment jamani, mimi nataka nikute mpe neno huyu bidada, mpeni neno moja la kwake la kumhusu. Yaani uswahilini uswahilini, kimkoa kwako huko mkoani kwako, mpe neno moja. James alivyoona huyu bidada yenyewe anakaza roho, akamwambia haina shida, dunia ndogo, mimi naishia, ila tutakutana. Nikutane na mimi na wewe wapi? Nitakutana mimi na wewe idiot. Alafu akawa amesusa zake. Sasa jamaa alivyorudi huko hospitalini bana, anakuja kupokea taarifa ambayo ilihisi moyo wake umekatika katika kwa viwembe, yani kutokana na programu zote za kukosa hela na nini, mdogo wake ndo hivyo tena, tuko naye tena ashakuwa marehemu, inauma. Sasa upande wa pili huku bibi Delfina na Sara wakawa wamefika ile sehemu walikuwa wamedirectiwa kwamba mdogo mtu ndo anakaa pale. Taratibu wakawa na cheki cheki pale nyumba, anasema du, hii nyumba mbovu, yani mdogo wangu alikuwa anakaaje kwenye hii nyumba, nyumba ya kimaskini kama hii, da, niwaumia sana mdogo wangu. Wakawa wamegonga sana pale, wakasikia kimya. Sasa wakaamua kufungua mpaka ndani. Jamani, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa wakati wana angalia angalia hivi, wanapashanga shanga hapo ndani huko, anatema shit kama zote, anasema da, mdogo wangu mimi alikuwa anapitia sehemu kama hii kweli. Sasa wakaangalia angalia ukutani pale bana, si wakaona picha ya nani, ya James. Kumbe amekuja kwenye geto la James, amepiga na picha na vidada fulani hivi, kuangalia Delfina moyo ukakatwa na maini, akasema mbona huyu ndo mdogo wangu? Rafiki yake anamwambia nini, huyu ndo mdogo wako? Akasema huyu ndo mdogo wangu. Wakatoka nje sasa pale hivi wahakikishe kweli ile nyumba ndio ya James. Sasa hiyo na James naye amefika, ametoka hospitali, ametoka kupokea taarifa kwamba mdogo wake tayari ameshakufa. Alafu anafika tena hapa nyumbani anamkuta mwanamke yule yule aliyomnyima hela yake ya halali asubuhi akamtibie ndugu yake. Sasa hivi anamkuta kwake. Hebu niambie mtazamaji hapo hivi, ingekuwa ni wewe ungemfanyaje huyo bibie? Yaani hela ya kumuomba amekunyima, bado hela tena haki yako amekunyima, akakutemea na maneno ya shit. James akamwambia ondokeni hapa kwangu sasa hivi, sitaki kuwaona. Oh, James alileta noma, rafiki yake anamzuia pale. Sasa bosi bilionea saa hiyo amepigwa na butwaa, hawezi kusema. Sara akamwambia sisi hapa tumeelekezwa, tumepewa direction kwamba mdogo wake Delfina anakaa kwenye hiyo nyumba, ndo tukuja kumuona. James ndo anabaki anaamini macho yake yani. Maana kweli yule sio mdogo wake wa kuzaliwa naye, ila tu walimuokotaga yani, alikuwa amepataga ajali akamuokota, kwa hiyo akawa anakaga naye yani mpaka leo yani, alikuwa anamlea kama mdogo wake, kama ndugu yake wa damu. Alafu sasa hivi anakuja kusikia taarifa eti kwamba huyu aliokuwa anamtesa kule kwake yeye ndo dada mtu.
Huwa James yeye mwenyewe hakuamini. Yani alihisi kama vile yani kuna vitu haviko sawa. Mpaka rafiki yake akasema, nyie mko sawa kweli? Bibi anasema ni dada yangu yule nimemuona kwenye picha pale, ndo mdogo wangu ambaye tunamtafutaga miaka yote. Sarah naye akawa anakazia pale. Hebu niambie mtazamaji, kwenye hili sakata kama hili tungefanyaje? Baadaye sasa James akawachana ukweli, akamwambia bwana, kweli yule mimi kwa sio mdogo wangu, na sasa hivi ndio hivyo tena tuko naye ameshakufa, ameshatangulia kwa Mola. Dada mtu akabaki analia hapa hivi. Sijui analia nini. Na ndo huyu huyu alikuwa anaomba hela ya matibabu akawa anagoma. Anamwambia James, ungenikazania mimi ningekupa. Jamaa akamwambia nimekupigia mpaka magoti, nimekuja mpaka umeninyima hela yangu, haki yangu. Sasa hivi unaniambia ningekukazania. Ningekukazania na mtu ameshakufa sasa hivi. Huyu James alikasirika kinoma. Maana kama kumuua basi dada mtu ndo ameshiriki kumuua mdogo wake. Maana James alimuomba sana. Na James anamwambia mimi nimekuomba sana unipe hela yangu nipeleke kwa ajili ya matibabu, lakini wewe hela ulininyima. James akawa analeta vurugu pale, analeta vurugu kunoma, hataki kuwaona kwenye nyumba yake. Akamwambia please tu nyewe ondokeni yani. Maana isivyokuwa ndo hivyo, ondokeni kabisa kwenye hii nyumba kabla tujaleta msiba mwingine wa pili hapa.
She can never share the same blood with you. She can't. Because she was too pure. Her heart was too
Kauzuni kakawa ametawala kwa muda pale, lakini James hakutaka kabisa kuendelea kuwaona yani, akawatimua yani timua wote wakawa wameishia pale. Sasa kesho yake tena bibi Delfina akawa amekuja pale, anamtaka James wazungumze wayamalize. James anamwambia unafuata nini kwangu? Nimeshakwambia ondoka, sitaki kukuona kwangu, ondoka kwenye nyumba yangu, usije tena hapa. Bibi anamwambia nataka tufanye swala hata nije nimzike mdogo wangu. James nisamee James. Hebu niambie wewe, ungekuwa wewe mtazamaji ungemsamee? Ungetoa msamaha? Au James akaingia ndani akatoka na panga bana, akavuka mto.
Bibi alijichanganya James.
Alafu akatukana mamba. Sasa kimeshamkuta. Alivyorudi kwa rafiki yake huko, anamwambia rafiki yake nenda kaniombee tu msamaha kwa James, maana mimi James hataki kunisikiliza kabisa, naomba kaniombee msamaha. Umeona? Kwa hiyo rafiki yake amekuja kwa James bana. Akamwambia James, hebu kaa tu mambo bwana uyamalize, maana kama kutokea kulishatokea hivyo yani. Yule rafiki yangu ndo alikuwa anajui nini anafanya, lakini sasa hivi anajutia sana kwa vitu vyote alivyokuwa anakufanyia James. Naomba tu msamehe. James anamwambia yani hilo swala bado gumu sana kwangu kumsamehe. Hebu kamwambie tu asiendelee kunifuatilia. Sasa baadaye James akawa amekaa na rafiki yake hapa hivi. Rafiki anamwambia bwana wewe James, unajua kabisa si wenyewe hapa hivi hatuna hata hela kwenda kutoa mwili kule mochwari. Kama ni vile yenyewe kubali tu aje amalize swala la mazishi, kiroho safi. Kweli bwana James akawa amekunjua roho, akakubali bibi agharamikie mazishi hapa na kila kitu fresh nini. Bibi yuko kwenye msiba saa yote tu anaongea na James anamuomba msamaha. Umeona? Ah, huyu bibi bwana ni hatari sana yani. Kweli dunia ni ndogo, yani hii dunia msimfanyie mtu ubaya, ubaya kwa ubaya. Sasa msiba ulipoisha, ulipomaliza kuzika nini, Bibi Delfina akamwambia James kama atapenda aende, ameshamtafutia kazi nyingine kabisa ofisini, sio tena pale nyumbani kwake. Aende pale kwake akakae kule kwake, kila kitu kitakaa sawa. Baada ya siku kadhaa kweli bana, wiki kama mbili zimepita, James leo akawa amekuja kwa bibi hapa hivi. Bibi mwenyewe hakuamini yani. Alikuwa hawezi kumtazama James hata usoni kwa vitu vyote alivyomfanyia, kwa mambo yote aliyomtendea. Amemnyima mshahara wake, amemtukana sana, lakini mambo yakageuka. Mtu huyo alikuwa amletea hizo fedha zote ndo mtu huyo alikuwa yuko na ndugu yake, ndo mtu huyo alikuwa anamlea ndugu yake kwa miaka yote. Uwa, hata huyu mtoto mtu naye sasa hivi kidogo zilinyooka, sasa hivi aishanyoshwa na mama yake, akapiga magoti anamuomba James msamaha kwa vitu vyote alikuwa anamfanyaga, kwa vikurumbizo vyote, kwa dharau zote alikuwa anamletea James. Lakini James ndio hivyo ashaamua kukunjua roho, akawa amemsamehe pale bibie. Kweli huyu dogo hana makosa, mwenye mkakosa hapo hivi ni mama mtu bana. Kweli James bana akawa amerudi nyumbani nini, wakaa ametafutiwa nguo pale nini. Uwa, Mombasa amependeza. Sasa hivi ni mambo ya ofisini tena. Sasa hivi hamna masuala ya kikofia na nini. Sasa hivi ni mambo ya ofisini tena, mwamba anafanya kazi ofisini. Uwa, Sara sasa hapa hivi ndo anasema da, sasa utumie fursa. Mbona unaona kijana anavyokuwa handsome? Chukua mchumba huyo. James akawa yuko pale nyumbani nini, anamfundisha fundisha huyu mdogo mtu hapa hivi kupiga piga hesabu nini. Kwa kidogo kaa kuna ka hawini fulani hivi. Japo saa hiyo siku zote hizo Bibi Delfina hawezi kuongea na James yani hata maneno saba mawili matatu. Hivi Bibi Delfina mpaka ashaanza kufanya kazi mwenyewe sasa hivi, anamtengea James chai nini sana, anaenda kazini. Majukumu yote sasa hivi anafanya yeye yani. Yaani James yeye labda tu amue kumsaidia bibi, amwambie bwana kama umechoka nini na kusaidia. Yani anafanya kwa Kutaka kumsaidia ila sio kumlazimisha tena yani. Bibi sasa hivi amenyooka, maisha yamemnyooka. Ah bwana, ndo maisha, maisha hayajaielewekaga yani. Siku zote maisha yanakuwaga ndo mila kuwili yani. Anytime unaweza kuwa umekalia shilingi ghafla tu ikawa kichwa. Sasa unaona mwamba sasa hivi yuko na rafiki yake huku ni shipapi tu. Rafiki yake anamwambia sasa, James, uchukue uwe ule mtoto pale, maisha yaendelee. Leo bwana James alikuwa chumbani, bibi akamfuata. Wakaamua kila mtu sasa wazungumze aliokuwa moyoni tu, amalize tofauti zao, walee mtoto, maisha yaendelee. Na hapa ndipo tunafikia tamati ya hii movie yetu kali kabisa hii hapa hivi. Naamini kutokana na hii movie utakuwa umejifunza kitu. Usisahau kushare, kusubscribe, ushare na wengine wajifunze chochote, na pia niandikie hapo kwenye comment umejifunza nini kutokana na hii movie, umejifunza kitu gani, kitu gani au tukio gani ambalo limekuumiza sana kwenye hiyo movie. Asante sana mtazamaji wangu, na tumani tutaonana tena wakati mwingine.